Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Unaeleza kuna nini kinaenda kutokea. Kaka yangu Samuela na mshambuliaji Paul Kitenge,
Ingia naye kwa huko na rekodi. Ingia naye kwa huko na rekodi.
ndugu wanahabari na wanayanga popote pale wanapotuangalia, habari za asubuhi kwa mara nyingine. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuwahabarisha wanayanga, lakini pia kuwapa habari wa Tanzania kupitia kwetu nyinyi waandishi wa habari, na tunaamini kwamba muda huu wanayanga na Watanzania popote pale ndani ya mipaka na nje ya mipaka ya nchi hii wanatufuatilia ili kuelewa kuna kitu gani tumekiandaa kwa ajili ya wiki hii ya Mwananchi. Na nikiwa ndio mwenyekiti wa kamati hii ya maandalizi ya wiki ya Mwananchi, kuzindua rasmi ile wiki yetu ya Mwananchi. Na katika uzinduzi wa siku yetu hii ya Mwananchi tutakuwa tuna matukio tofauti katika kona na pembe zote za Tanzania. Lakini kama mnavyoelewa kwamba Yanga haipendwi tu Tanzania, na kwa kuwa naelewa kupitia kwa media partners wetu wa Azam TV, tutakuwa tuna wenzetu kutoka nje ya mipaka ya Tanzania wanatufuatilia. Kwa hiyo hili pia ni tukio lao, na wao popote walipo, ratiba tutakayokwenda kuitangaza katika wiki hii ya Mwananchi, na wao pia tutawaomba washiriki na katika kutoa kwa jamii kwa ile ratiba itakayokuwa imeelezwa. Lakini tunapokwenda kuzindua siku hii ambayo itakuwa imejaa hamasa, na ninaamini wanayanga kwa ushahidi ambao waliuonesha wakati wa ile parade ya kupokea taji letu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam hadi kufika Jangwani kwa wakati ule, hamasa ile tutaiendeleza, kwani tarehe 6 ndio siku pekee ya kwenda kuwashuhudia mataji yetu yale matatu kwa wanayanga wote watakaotoka katika pembe zote za Tanzania na nchi jirani. Kwa hiyo tutumie hamasa ya uwepo au ushindi wa yale makombe yetu, na ndio maana kauli mbiu yetu mwaka huu inaakisi kile ambacho tumekitekeleza katika msimu uliokwisha.
Hauna. Hawa.
Ni kauli mbiu ya Beauty Beauty. Beauty Beauty ndio kauli mbiu, na wanayanga wategemee beauty beauty kwa usajili mzito ambao tumeufanya katika kuboresha timu yetu, na kauli mbiu yetu hii inaakisi kinachokwenda kutokea kuanzia tarehe 6 ya mwezi huu wa 8. Kwa hiyo wanayanga popote mlipo, msipange kukosa kuja kushuhudia kwa macho yenu, na kwa wale ambao watakuwa nchi jirani na wao waanze kujiandaa kuweza kufika kushuhudia tamasha hili kubwa sana la soka ndani ya Tanzania. Shindwa katika jambo letu, tukaivunja historia yetu wenyewe kwa kuhakikisha mara hii uwanja hauachi hata kiti kimoja. Lakini katika wiki hii pia, na hususan baada ya uzinduzi huu, tunategemea pia tuwe na wageni mashuhuri tofauti. Miongoni mwa wageni hao mashuhuri ni magwiji wa mchezo wa mpira wa miguu ndani ya bara la Afrika ambao wanaheshimika na Afrika inawatambua. Lakini pia tunategemea tutakuwa na uwepo wa waandishi wa habari tofauti na wakubwa kutoka kusini, kaskazini na magharibi pamoja na mashariki mwa bara la Afrika.
Odi. Odi odi.
Lakini pia tumepata maombi ya waandishi wakubwa kutoka nje ya bara la Afrika ambao wameonyesha nia ya kutaka kushiriki na wao kuwepo kushuhudia wanayanga wakienda kuandika historia.
Vipi kiongozi?
lakini kuona nini hasa maana ya kauli yetu mbiu hii ya duty duty.
Laban. Nipe habari.
Najua Watanzania na Wanayanga wana hamu ya kujua tarehe yetu hii 6 ya mwezi wa 8 ni timu gani tutakwenda kucheza nayo.
Imefika muda?
Bingwa anacheza na bingwa mwenzake. Kwa hiyo kuelekea tamasha hili ambalo kilele chake kitakuwa tarehe 6, timu yetu ya Young Africans Sports Club tutacheza na mabingwa wenzetu wa kutoka Uganda, timu ya Vipers FC.
Kama saa 3.
Nadhani wote mnaelewa Vipers ni mabingwa wa Uganda.